Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Mungu, hawa ni watoto wako, nawe unawajua vizuri. Baba, nimeeleza habari zako, ninaomba Mungu kawasaidie, kawape neema, kawape ushindi, kawape nguvu mpya, kila mmoja kwenye tatizo alilonalo ukaonekane katikati yake. Tano, naomba nikueleze jambo hili. Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia. Nimekueleza kwa habari ya huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kama kwenda hospitali kubwa alikwenda, kwenda kwa wataalamu mbalimbali alikwenda, lakini msaada hakuweza kuupata. Inawezekana kuna mtu anapita mahali bado msaada hujaupata, na umekwenda sehemu mbalimbali kutafuta msaada, lakini bado mambo yamezidi kuwa ni magumu. Jioni ya leo ninakueleza yupo Yesu. Yupo Yesu anayeweza kukusaidia. Yupo Yesu anayeweza kukufungua katika kifungo ulicho nacho. Haijalishi umekaa kwa muda gani, haijalishi umekaa kwa muda miaka mingapi. Huyu mwanamama alikaa miaka 12. Miaka 12. Tatizo lako wewe lina muda gani? Kwa nini umechoka? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umefika mahali umetamani hata kuchukua maamuzi magumu? Yesu anakupenda. Yesu anakutamani. Yesu ameona msiba ulionao, na ndio maana ametutuma tuje kukueleza ya kwamba uko msaada ambao jioni ya leo ana uwezo wa kukusaidia katika msiba ulionao. Wewe ambaye unayetamani kumpokea Yesu, unayetamani kumpata huyu Yesu, unayetamani kupata msaada wa huyu Yesu, kwamba kwa kweli kwa hapa nilipofika nimefika mwisho, nahitaji msaada wa Yesu, nahitaji Yesu aingilie kati. Maana hata ndugu pengine uliwashirikisha, wamebaki kusikia tu kile ambacho umewaeleza, hakuna reaction yoyote ambayo walioichukua kukutafutia wewe msaada. Jioni ya leo yuko mwanaume Yesu anakuita, yuko mwanaume Yesu anakupenda, yuko mwanaume Yesu anatamani uweze kufunguliwa katika kifungo ulicho nacho. Wewe ambaye unatamani kumpata huyu Yesu, unaweza ukainua hapo mkono ulipo ili niweze kukuombea. Wewe ambaye unayemtamani Yesu, unaweza ukainua mkono hapo ulipo, nitaweza kukuombea. Asante binti yangu, asante binti, asante dada. Inua hapo hapo mkono ulipo, inua hapo hapo mkono ulipo. Wewe unayemtamani Yesu, kwa kweli umefika mahali umesema siwezi peke yangu, hapa nilipofika inatosha, nimechoka msiba huu. Yupo Yesu kwa ajili yako, yupo Yesu kwa ajili yako. Wewe nyosha tu mkono, nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Asante sana. Sasa natamani niombe na wewe ambaye umenyosha mkono. Mimi sijui nini unapitia, lakini Yesu ninayemhubiri hapa anajua unachopitia, anajua hitaji lako, anajua changamoto yako. Yupo kwa ajili ya kukusaidia, yupo kwa ajili ya kukuponya jioni ya leo. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na ninyi. Tusogee hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na ninyi. Wala hata usiogope, usione aibu, wala usimkatie, usionee aibu watu. Tatizo hilo unalijua wewe, changamoto hii wewe ndiye unayoijua. Hakuna mtu anayeweza kuiona hiyo changamoto. Tusogee hapa mbele ili tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu, karibu tu, karibu tu. Wewe unayetamani msaada, Yesu yupo hapa. Asante sana. Ukiwa umefika hapa mbele, nikwambie tu uamuzi ambao uliouamua ni wa busara sana. Haijalishi wewe ni nani, itakuwaje, lakini uamuzi uliouamua ni wa busara sana na msaada upo. Yesu.